Yesu Kristo. Kekasta mogoriondet. Bwana asifiwe. Leo ni ibada ya kipekee, si ibada ambayo ina maana tu kwa Michael peke yake na watoto wake. Ni ibada ambaye ina maana kwa kila mmoja wetu. Leo tumekusanyika hapa kukumbuka mama wetu Elizabeth Margaret, mama wetu Margaret Kitio. Lakini pia sisi kila mmoja wetu kuko na mmoja wetu ametangulia. Mimi binafsi ninakumbuka kama watu kama watano ambaye wametangulia, pamoja na mama wetu Margaret ambaye alitangulia. Nakumbuka mama yangu alitangulia 2013. Nakumbuka, no, 2003. Nakumbuka dada yangu alitangulia 2005. Hata pia nakumbuka baba yangu alitangulia 2013 na shemeji yangu 2017 na hata nyanya yangu juzi. Kila mmoja wetu kwa hii ibada iko na maana. Tunakumbuka mama yetu, lakini pia kila mmoja wetu anakumbuka kuna yule ambaye alitangulia. Na nataka niseme mambo machache wakati tunakumbuka. Kitambo wazungu na hata wengine walifikiri ibada kama ya leo ya kumbukumbu ni dhambi, lakini ukweli si dhambi, kwa sababu hao waliishi kati yetu, tukawapenda, wakatutumikia. Hata mchungaji amekumbuka mama vile alivyokuwa, na kila mmoja wetu, I want to tell you, we have the memories of our mother Margaret. We have her memories and will not forget. And sometimes God uses our memories to inform us of a particular message. I want to begin by saying, nataka niseme wapendwa, ni ya kwamba kukumbuka ni kitu cha maana. Lakini leo hatukumbuki peke yake, pia tuna neno la shukrani. We are not only remembering, but we are also giving God thanksgiving. Leo muniruhusu kwa ibada hii ya kukumbuka mama wetu nisome Zaburi ya 116 mstari wa 12 mpaka 15. Mstari wa 12 mpaka 15. Biblia inasema, nimrudishie nini Mungu kwa ukarimu wake alionitendea? Nitaipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana, naam, mbele ya watu wake wote. Ina thamani machoni pa Mungu mauti ya mcha wake. Na Mungu alibariki neno lake. Nataka niseme mambo machache sana, wapendwa. Hii Zaburi ya 116 ni zaburi ambaye watafsiri wa Biblia hawajui ni nani aliandika kwa wazi wazi. Wengine wanasema ni wana wa Israeli waliikariri baada ya kutoka Babeli. Wengine wanasema ni Daudi aliandika. Lakini nafikiri penye iko karibu na ukweli ni ya kwamba Mfalme Hezekia ndio aliandika zaburi hii. Hezekia kwa Kisabaot anaita Hezekia. Kisir Hezekia. Mfalme Hezekia ndio aliandika zaburi hii. Na unajua Mfalme Hezekia siku moja aliambiwa, tengeneza mambo ya nyumba yako, kwa sababu ni siku chache merot. Yaani ukiletewa ripoti ya kwamba tengeneza mambo yako, karibu irot, karibu kerot kine, karibu iwechigei.
Sasa Hezekia alikuwa ni mtu ambaye karibu aonje kifo, na yeye Mungu alipomponya Hezekia akakumbuka kuandika zaburi hii, akikumbuka uchungu ambaye alipitia na shukrani kwa Mungu kumwokoa. Hata siku ya leo nataka kusema kuna mambo matatu zaburi hii inatukumbusha. Jambo la kwanza, inatukumbusha mama yetu Margaret na pia na jamii wengine wetu ambaye wametutangulia. Ilikuwa uchungu wakati walipoondoka. Yaani kikirat mo, hata bondet Kitio kirat mo. Si ati hakukuwa analia, kirire mo. Alikuwa analia kwa tumbo kwa sababu ni uchungu. Ninakuambia, hata mtu akikwambia anaelewa chenye unapitia ukipoteza mpendwa wako, hakuna mtu anaelewa. Hakuna mtu anaelewa kupoteza shemeji, ng'wan ni uchungu. Hakuna mtu anaelewa kupoteza mama ambaye unamuongelesha na kumwambia chochote. Ninakuambia, it was painful. Last year we were in distress, but we called upon the Lord. Tunakumbuka wale waliotutangulia. Na wana wa Israeli katika hii Zaburi pia walikuwa wanakumbuka machungu ya kuteswa kule Misri na siku ya Kutoka ambayo ilikuwa inaitwa Passover. They were eating bitter herbs, kuwakumbusha uchungu. Nataka niwaambie kuna uchungu wa kupoteza mpendwa wetu, na kila mmoja wetu tulikuwa na uchungu mwaka huu. Kwa hivyo tunakumbuka uchungu ambaye tunapitia, na mwisho tunakumbuka Yesu Kristo ambaye alisulubiwa na akapigwa mijeledi, na ilipofika saa 9 akalia akasema, "Eloi, Eloi, lama sabakthani?" Akasema, "Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?" Akasema, "Bwana, uwasamehe." Hata wakati huu wa kukumbuka ni wakati wa kusamehe. Kama kulikuwa na chochote kwa roho yako, unasamehe. Akasema, "Bwana, uwasamehe watu hawa kwa sababu hawajui lile wanalolitenda." Wakati wa matanga hata watu wanaongea odaga wanaongea mambo mbaya wakati wewe uko na uchungu. Ni wakati wa leo tunakuja kuachilia mambo haya na kuwasamehe na kuachana na mambo haya. Tunakumbuka uchungu, lakini hatukumbuki tu uchungu peke yake, tunakumbuka kutoa shukrani. Kichwa cha mahubiri yangu siku ya leo ni wakati unakumbuka, je, utafanya nini? When you remember, what are you going to do? Wakati unakumbuka utafanya nini? Na Hezekia anatuambia kwa hii Zaburi mambo manne, mambo manne ambaye nataka tukumbuke siku ya leo. Jambo la kwanza, anasema, "Nitamfanyia nini Mungu kwa ukarimu alionitendea?" Mungu ameweka familia ya Mheshimiwa Kitio one year after. He has protected us. He has been gracious. He has granted us good health despite the challenges that we have. Kuna challenges mingi ya dunia hii. Hata wakati huu wa corona imekuwa mbaya sana, kumekuwa na changamoto. Na sijui kama nyinyi mnajua, hata mimi baada ya sisi kutoka hapa nilipatikana na hii changamoto inaitwa corona. Kiarian kou traktet, yaani nilikohoa kama trakta. Na ninakuambia korom kio, mamchezo. Na ninakuambia mke wangu tu ana ujasiri, hakunitoroka, lakini mwingine saa zingine angenihepa. Sasa nilikuwa nakohoa, naenda kudungwa sindano, na hata leo nikifika hapa si ni kumrudishia nini Mungu? Shukrani. Na hata wewe umetembea, wengine tumeenda Nairobi, wengine tumeenda Uganda, wengine tumeenda town. Hata pikipiki siku hizi ni hatari. Nilisikia siku ingine kwa matanga ingine, kuna mtu alianguka na baiskeli akakufa. Dada yake badala ya kukumbuka vizuri, anasema, "Wengine wanakufa na gari, we ndugu yangu, sasa mbona unakufa na baiskeli peke yake?" Na watu wanakuanga na mambo mengi, lakini nataka kusema vitu vitatu tutafanya. Jambo la kwanza, wakati huu wa kukumbuka, jambo la kwanza, nitapokea kikombe cha wokovu.
Wakati huu ni wakati wa kupokea kikombe cha wokovu. The cup of God's salvation has two things. Kikombe cha wokovu kina vitu mbili. Jambo la kwanza, kuna kitu ambacho kinaitwa rehema, na ya pili kuna kitu inaitwa neema. Let's receive the grace of God and the mercies of God that are new every morning. Kama familia ya Kitio, siku ya leo tukikumbuka, naomba mpokee rehema na neema zake Mwenyezi Mungu. And say, by the grace of God we will succeed. Bwana asifiwe. Kwa neema ya Mungu tutafanikiwa.
Fanikiwa.
Kwa neema ya Mungu tumesamehewa dhambi. Bwana asifiwe. Kwa neema ya Mungu tumeokolewa. Kwa neema ya Mungu tunaitwa Wakristo. Kwa neema ya Mungu tutahubiri. Kwa neema ya Mungu tutasonga mbele. Bwana asifiwe. God has not left you. Receive this cup of salvation in the name of Jesus. Receive his grace. Receive his mercy. Nataka kusema ukitembea ni kwa neema.
Neema.
Ukienda safari ni kwa neema. Nataka niwaambie kuko na president mmoja alichaguliwa kama president wa Brazil, na akasema, as long as I get 500,000 votes, even God cannot stop me to become the president. Kweli alipata kura 500,000 na akapata massive heart failure. Na siku ya inauguration, siku ile walikuwa wamepanga ndio wanamwapisha, alikufa siku hiyo. Mungu alitaka kumuonesha ni kwa neema. Whatever you do, receive God's cup of salvation. Receive his grace and mercy. Mtu mwenye alitengeneza ndege inaitwa Titanic alisema, I have built a great ship that even God cannot sink it. Yaani alisema nimetengeneza ndege ya meli ya maana sana.
Amen.
Yaani ndege ya maji. Nimetengeneza ndege ya maji ambaye ni ya maana koromba na ukiangalia msabo na koromba na hata yeinde ngidionin mamuje kuzamisha, hawezi kuangusha. And in the first maiden journey, Titanic ilianguka na watu karibu 2,500 wakakufa. Hao wote walisahau ni kwa neema. Ukienda shamba ulime ni kwa neema. Hata sisi kuna wengine walipanda maragwe wakasema kengete timing hii mvua inakuja, wacha tupande maragwe. Tukasahau ni kwa neema. Mitano magande. Kila kitu ukifanikiwa usisahau ni kwa neema.
Kwa neema.
Na ya pili usisahau ni kwa rehema. Si ati timing, hata sisi huko Chepyuk tulipanda bila neema ya Mungu. Ukiona magande imekaa kama imekaa kaburonda kabikiani mamiki, ukiangalia mayai kwa sababu Mungu anatufunza ni kwa neema. Ukiingia kazini ni kwa neema. Ukifanya biashara ni kwa neema. Ukitembea ni kwa neema. Ni kwa neema. Na leo tunakuja kusherekea na kuambia Mungu asante kwa kuwapa familia Mheshimiwa Michael Kitio neema ya kuona mwaka nyingine kwa neema yako. Jambo la pili anasema nitalitangaza jina la Bwana. Kitu ya pili, tangaza jina la Bwana. Tumefika hapa leo kwa uwezo wa Mungu, sio kwa uwezo wetu sisi, sio kwa nguvu zetu, sio kwa fedha zetu, ni kwa uwezo wa Mungu. Kwa hivyo siku zote tutangaze ya kwamba Mungu ametuwezesha. Leo tumekuja hapa, kitu cha kwanza tupokee neema. Kitu cha pili tutangaze ya kwamba jina la Bwana Mungu ametutendea, Mungu ametuokoa, Mungu ametulinda na Mungu ametubariki. Naona hata watoto wengine wamezaliwa, si ni kutangaza Mungu ndio ametuwezesha, si ndio?
Mungu ametuwezesha, Mungu ametubariki kama jamii. Tunatangaza, na Mungu akikupatia na akikuwezesha, mwambie Bwana, pokea sifa, shukrani na utukufu. Bwana asifiwe. Tunatangaza jina la Bwana. Leo tunatangaza jina la Bwana tukikumbuka vile kwa uwezo wa Mungu alimwezesha mama wetu, na hata sisi tuna imani, hata sisi atatuwezesha katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Tutangaze jina la Bwana. Watu wengi wanatangaza mambo mengi. Saa hii iko maneno ya chama, wengine wanatangaza maneno ya UDA wheelbarrow, wengine wanatangaza maneno ya iko chama ingine mpya inaitwa DAP, wengine wanatangaza maneno ya Azimio la Umoja, wengine wanatangaza, lakini baada ya miaka 5 Azimio la Umoja, DAP, UDA, yote haitakuwa. Afadhali nitangaze kitu ambacho inadumu milele, jina la Yesu Kristo. Hizi vitu zingine mtu anataka kukufa kwa sababu ya UDA, hata hawakujui, lakini wengine wanatangaza Azimio, wengine wanatangaza DAP, wengine wanatangaza chama ni kichonge. Ndio mzee Michael Kituyo aliachana na hiyo maneno kimge, akaacha. Unaona mtu anavaa t-shirt yako anaenda kwa kampeni ya mwingine na wewe umetoa. Kuko na MCA, kuko na mwenye alikuwa councillor Kiminini, alibeba watu. Akabeba watu kwa pickup yake kwenda kwa nomination ile ilikuwa open. Na wale ambao aliwabeba kufika huko wanaenda kwa line ya mwingine, akasema pale pe, pale pe, pale pe. Pale pe, yaani kajisne. Kajisne. Yaani, kaibu biko boko yake. Kumbe kutangaza hizi vitu za dunia hii ni bure. Wewe tangaza jina la Bwana. Tangaza siku zote. Tangaza kwa maisha yako, tangaza kwa watoto wako. Jambo la tatu anasema, nitaondoa nadhiri nilizoweka mbele ya watu wengi. Yaani nitatoa shukrani. Biblia inasema msisumbuke kwa neno lolote, bali katika kila jambo kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenyu zijulikane kwa, nami nitawapa amani ipitayo fahamu zote. Msisumbuke. Wakati mwingine tunasumbuka, itakuwaje mwaka kesho? Lakini Biblia inasema moimgei, msisumbuke. Yaani metangwargei, yaani mesuskei. Iko watu wengine wakilala marue birtagei, yaani anapenduka kushoto, kulia, yaani kasuskei ako iko roho. Biblia inasema msisumbuke kwa neno lolote, bali kwa kila jambo, kwa kila jambo, hata jambo la leo la ukumbusho wa mama wetu na wengine ambaye wametutangulia, bali kwa kila jambo, katika sala na kuomba pamoja na kushukuru. Kwanza anza na kushukuru, alafu baadaye haja zenyu zijulikane kwa Mungu. Tutaombea tukimaliza, lakini kwanza tushukuru Mungu, tumwambie kongoi Yetindet. Baada ya kushukuru, haja zetu zijulikane kwa Mungu. Baada ya kutoka pale kwenda kubariki, ili tunapoenda pale tukumbuke mama wetu vyema. Si mbaya kukumbuka, na hata si mbaya kwenda kufika hapo saa zingine na kukumbuka na hata kuomba. Baada ya sisi kuenda pale kukumbuka na kushukuru Mungu, tutarudi hapa na kuomba sala ya mwisho, haja za mioyo zenyu zijulikane kwa Mungu. Utamwambia Mungu chenye unahitaji. Kama hii familia tuna maombi, na si familia, kila mmoja wetu utaambia Mungu chenye unahitaji kwake, na Biblia inasema naye atawapa amani ipitayo fahamu zote. Tutaomba na Mungu atatupa mahitaji yetu, na Mungu atakutana na mahitaji yetu. Jambo la mwisho ambaye tunakumbuka, kitu ambacho tunakumbuka cha mwisho ni ya kwamba ina thamani machoni pa Mungu kifo cha mwenye haki. Kuna dhamana kwa Mungu yule mwenye analala Akiwa na imani kamili ya Kristo. Mama wetu ni wa maana mbele ya Mungu, na hata kila mmoja wetu tujikaze, siku ikifika tulale tukiwa wa dhamana mbele za Mungu. Leo pia tunajikumbusha, siku yetu ikifika tuwe na dhamana machoni pa Mwenyezi Mungu. Vile mama yetu alikuwa wa dhamana, hata sisi tushike imani. Unajua kitu ambacho naulizanga dunia hii, mtu akiondoka anaondoka na nini? Kama penye pasta anatoka wanaimba, "Naacha na bibi yangu, naenda wane, naenda, naenda na wasapoti kama sisi, naacha mbareti yangu arote, yaani naacha na shamba yangu naenda." Na watu wengine wanaimba, "Naacha na ng'ombe yangu." Unajua watu wengine wakikasirika wanasema andoe tanypo, yaani ng'ombe number one, lakini hata ng'ombe utaacha. Lakini kitu moja mimi najua mtu anaondoka naye, unaondokanga na tikiti ya kwenda mbinguni ama ya kwenda jehanamu. Na nataka kusema bora umwambie Yesu akusamehe na utakuwa kifo chako kitakuwa cha thamani mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo siku ya leo ya kukumbuka, tusisahau mambo haya muhimu manne. Jambo la kwanza, tusisahau kupokea kikombe cha wokovu. Let's receive God's grace and mercy by faith. Number two, let's declare the word of God. Tutangaze jina la Bwana kwa chenye amefanya kwa maisha yetu. Jambo la tatu, tutoe shukrani na nadhiri zetu mbele ya watu wengi kama vile wametuita siku ya leo. Na jambo la nne, tusisahau ina dhamana, tukumbuke ina dhamana tukihesabuliwa na wenye haki. Tulikuwa tukiimba kitambo, "Oh, when the saints go marching in. Oh Lord, I want to be among the number." Nataka kuwa na kati ya hesabu ya watu ambaye ni thamani kubwa mbele za Mwenyezi Mungu. Mungu abariki familia ya Mheshimiwa Michael Kitio. Sisi ni kama jamii sasa, ingawa ni wachungaji, lakini sisi ni kama jamii. Wakati wote tunatembea hapa, kila wakati tumekaribishwa, tumekula. Sisi ni jamii, na kitu ambacho nataka kusema ni ya kwamba Mungu awe pamoja nanyi. Kwa moyo wako, kama unahisi unahitaji tuombe pamoja nawe, simama na tuombe pamoja. Alafu baadaye tunataka tuteremke pale chini tuombe wakati tutakapoenda kule, kuwe na kumbukumbu na shukrani kwa Mwenyezi Mungu tunapokumbuka mama wetu Margaret na jinsi alivyoishi kwetu na akatembea kwetu na akatufanyia wema. Tusimame na tuombe. Baba Mwenyezi na mwenye rehema, asante sana kwa siku hii ya kumbukumbu ya mtumishi wako ambaye ulimuita mwaka jana, Mama Margaret. Kwa neema yako penda kubariki jamii ya Michael Kitio, bariki na majirani na washirika ambaye wamehudhuria ibada hii ya leo. Tunaomba uwe pamoja nasi ukitusaidia, ukituongoza, ukitutia nguvu na moyo. Baba Mwenyezi, tunapoenda kule kufanya sala pahali ambapo mtumishi wako alipumzika, na tutakapomuwaza, hata wakati mwingine kuota na hata wakati mwingine kufikiri, Baba Mwenyezi, utusaidie tukumbuke neema na rehema zako zilizokuwa ndani ya maisha yake. Baba Mwenyezi, utusaidie tutangaze jina lako kwa vile alivyoishi. Baba Mwenyezi, utukumbushe na utuwezeshe kukumbuka kutoa shukrani kwako, na pia utukumbushe ya kwamba kuna dhamana ikiwa tutashikilia imani mpaka siku yetu ya kulala. Utubariki na utuongoze kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Tutaenda tu po.